Yetu haiwezi kukimbia, haiwezi kabisa. Shetani alitaka kutatiza kazi ya Mungu. Hiyo ni airbag zimetoka, lakini hiyo gari ingine imeharibika kabisa, imezima na watu wamekufa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema siku zote. Mungu ametubariki, ametulinda, na tungependa tu tuweze kutoa video hii kwa sababu ya janga ambalo limetukumba tulipokuwa tunaelekea Meru katika mkutano wa makambi, safari ambayo tulianza Nairobi asubuhi saa 9:30 hivi, lakini tulipofika maeneo ya Meru pamoja na watumishi wa Mungu, mtumishi Mutisi yako hapa na huyu ni mtumishi anaitwa Utundo, ndiye anatusaidia katika kamera na YouTube. Mtumishi Boniface yuko hospitali bado hajapata nafuu. Ni kusema ya kwamba Mungu ametuokoa pakubwa sana, tunashukuru. Makambi ya Nairobi watumishi ilikuwa imejaa watu, kazi ya Mungu ilikuwa inapamba moto. Mtumishi wa Mungu, shetani anaona kazi ya Mungu inapanuka.
Kweli kweli.
Watumishi wa Mungu wamefanya kazi kubwa, na hapa mji wa Meru tumesubiriwa sana, makanisa zaidi ya 7 kwa sababu ya mkutano wa makambi. Sasa shetani alikuwa anataka kuingilia kati ili kwamba tusiweze kufika kwenye mkutano wa makambi. Watu wa Mungu, ukiangalia hapa nyuma yetu, watumishi wa Mungu, hii gari imepata head on collision na Probox ambayo ilitoka upande huu mwingine. Mtumishi alikuwa ameketi upande wa co-driver na hatujui vile ilifanyika, maana yule ametoka upande wake anakuja kutuangamiza. Angalia hiyo gari, yaani hiyo gari imeisha kabisa. Neema ya Mungu imetusaidia, kama sio Mungu hatungetoka hai. Hiyo Probox hakuna mtu ako hai, mtumishi.
Wamekufa.
Wamekufa watu watatu, watu watatu wamekufa kwenye Probox ambayo tumegongana nayo sisi. Mungu ametulinda na ametupatia uhai. Mtumishi, unaonaje mambo haya mtumishi, kazi ya Mungu?
Kweli kweli. Tunashukuru Mungu sana. Mungu ametuma malaika wake kutuokoa sisi, maana isipokuwa ni hiyo airbag ambayo imechomoka ikapiga kifua, tujaumia sana.
Naam,
Kifua tu ndio tumesikia maumivu, na tumeenda tumepigwa x-ray tukaambiwa ndani haijaumia na tuko sawa.
naam,
Kwa hivyo tunashukuru.
naam,
Mtumishi huyu naye amepatwa na maumivu kidogo kwa mgongo, lakini tunajua ya kwamba atakuwa sawa.
naam.
Kwa hivyo tunashukuru kwa kila jambo.
Tuko na maumivu mengi, hata tukitoa video tumepigwa scan, x-ray. Mungu ametulinda, hatuna internal bleedings, lakini kifua kinauma sana na mitambo imeharibika.
Na mitambo
Hebu angalia wapi box speaker?
imewekwa kwa box.
Box speaker zimevunjika, amplifier yetu imevunjika. Kwa hivyo watu wa Mungu tunasema ya kwamba hii kazi ya Mungu ni kazi ya kweli na shetani ameghadhabika nayo. Kwa hivyo tungewaomba msaada sana. Tumetoa hii video fupi tu kuonyesha. Tumishi, karibia karibia, onyesha watu gari. Tunawaonyesha tu kwa kifupi. Angalia gari yetu haiwezi kukimbia, haiwezi kabisa. Shetani alitaka kutatiza kazi ya Mungu. Hiyo ni airbag zimetoka, lakini hiyo gari ingine imeharibika kabisa, imezima na watu wamekufa. Ni kusema ya kwamba Mungu atukuzwe kwa kutulinda, na pia tunaombea wale ambao wameangamia, Mungu pia alinde familia zao na awapatie nguvu. Kwa hivyo tutawapatieni details jioni. Kwa sasa tunaomba Mungu atusaidie tutakapoitana mwito wa mchango, maana hii gari yetu ilikuwa third party, hatuko tumeweka comprehensive, ilikuwa imeisha tu, tukawa tunafikiria fikiria, tukasema tuende safari, naye shetani ametupata pale. Inamaanisha insurance itazungusha sisi, itatusumbua sana. Kwa hivyo tutaweka harambee kidogo ya kusaidia watumishi wa Mungu, aidha waweze kupata gari nyingine ama vile Mungu atakavyoelekeza. Maana tusipopata gari, hii gari ndio tunatumia kubeba box speaker zetu, tunabeba mitambo, tunasafiri kutoka Nairobi mpaka Ukambani, sehemu mbalimbali, Meru, kila mahali. Kwa hivyo pasipo hii gari hatuwezi kuendelea na ujumbe. Inamaanisha tutaweka mchango wa kuweza kutafuta pesa za kuleta gari nyingine, maana hii gari unapoiona hapa, sijui itachukua muda. Mtumishi wa Mungu.
Na ni ukweli mtumishi, kwa sababu tulikuwa tumepangilia tukitoka makambi tunaenda crusade kule Kisumu.
Naam. Naam.
Unaona hiyo kazi inahitaji ili kwamba tujue vile tutasafisha mitambo, so itakuwa changamoto kwetu katika hali ya kwenda kuhubiri, na tumepangilia crusade nyingi kadhaa ya Kisumu.
Naam. Naam. Naam.
Baada ya Kisumu Kuna ya Wote, kuna ya Embu, kuna ya Kitui. Yaani kuna crusade nyingi tumepangilia mwaka huu.
Amina.
Na hivyo ili hivyo hiyo kazi ifanyike kwa urahisi na vizuri, tunaomba mchango wenu na tunaomba ili kwamba tutakapoitisha mchango wenu tusaidie kupata gari ingine ya kusaidia kufanya kazi ya Mungu.
Maana hii gari hata ikitengenezwa mtumishi haiwezi kurudi sawa.
Ni kweli.
Hiyo imeinterfere na hiyo chassis yake.
Naam.
Kwa hivyo hii gari iko hali mahututi kwa kifupi, na watu wa Mungu wamebarikiwa na pesa. Kwa hivyo sisi tunatoa mwito kwa wahisani, tunaenda kufikiria leo jioni pamoja na watumishi wengine, alafu kesho tutatangaza rasmi ni njia gani tutatumia mtumishi, ili kwamba watu wa Mungu waweze kutafuta gari nyingine kwa haraka, kwa sababu ya kuendeleza kazi ya Mungu.
Kweli kweli.
Najua watu wanatufuatilia sana kwa mitandao, na wale ambao wanapenda Present Truth, Sauti Nyikani, Biblia Nuru ya Dunia, sisi wote tunafanya kazi ya Mungu, kazi ambayo imefanya tuko na chuki na watu wengi.
Kweli kweli.
Na kwa sababu hiyo, nyinyi ambao mnapenda kazi ya Mungu, lazima kwa moyo tuungane sote ili kwamba tuone vile ambavyo gari nyingine tutapata. Najua Mungu ataleta wale ambao wako na imani, tunajua kwamba Mungu atatupatia gari nyingine mtumishi.
Amina, amina, kweli.
Maana hii gari hata ikitengenezwa ikienda high speed bado ina risk, maana haiko stable, imeharibika, watu wa Mungu.
Kweli kweli.
Lakini tuko na imani Mungu atatusaidia.
Amina, amina.
Asanteni watu wa Mungu, tunaenda kupumzika kidogo, tunaendelea na matibabu. Usisahau ya kwamba watu watatu katika Probox ambayo iligongana na sisi wamekufa. Yaani sisi ndio tulikuwa walengwa, lakini mkono wa Mungu, malaika wakaingilia kati, Mungu akatulinda. Tunashukuru kwa kila jambo. Makambi inaendelea hapa mji wa Meru, hatutawacha. Ujumbe ni wa kawaida na moto itawaka mpaka Sabato. Bwana awabariki sana, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi.
Amina, amina.
Amina, watu wa Mungu.
Asante, tunashukuru.
Bye.